Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ametoa wito wa kusitisha usafirishaji wa silaha kwa Israel kwa matumizi katika Gaza, jambo ambalo limekosolewa vikali na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu. Macron aliiambia Radio France International kwamba kipaumbele ni kurudi kwenye suluhisho la kisiasa na kusitisha usafirishaji wa silaha za kupigana Gaza. Kwenye mkutano uliofanyika Paris Jumamosi, Rais wa Ufaransa alirudia wasiwasi wake juu ya mzozo wa Gaza kuendelea licha ya wito wa kusitisha mapigano, na pia alikosoa uamuzi wa Israel wa kutumia wanajeshi wa ardhini nchini Lebanon. Netanyahu alijibu aibu kwao, akimaanisha Macron na viongozi wengine wa Magharibi ambao wamepiga simu kwa kile alichokieleza kama marufuku ya silaha kwa Israel. Katika video iliyotolewa na ofisi yake, Netanyahu alisema Israel itashinda bila au kwa msaada wao, na akaongeza kuwa wito wa marufuku ya silaha ulikuwa aibu. Macron katika mahojiano na mtangazaji wa Kifaransa ambayo yalirekodiwa Jumanne na kurushwa hewani Jumamosi, alisema Ufaransa haijasambaza silaha yoyote kwa Israel. Aliongeza, nadhani hatusikilizwi. Nadhani ni kosa, ikiwa ni pamoja na kwa usalama wa Israel, alisema, akiongeza kuwa mzozo huo unasababisha chuki. Macron pia alisema kuwa kuepuka kuzidi kwa hali ilivyo nchini Lebanon ni kipaumbele na kwamba Lebanon haiwezi kuwa Gaza mpya. Ofisi ya Netanyahu ilijibu kwa kusema kuwa nchi yoyote isiyosimama na Israel inaunga mkono Iran na washirika wake na wawakilishi wake. Netanyahu alisema wakati Israel inapopambana na vikosi vya unyama vinavyoongozwa na Iran, nchi zote za kistaarabu zinapaswa kusimama kwa udhabiti upande wa Israel. Hata hivyo, Rais Macron na viongozi wengine wa Magharibi sasa wanapendekeza marufuku ya silaha dhidi ya Israel. Aibu kwao.
As Israel fights the forces of barbarism led by Iran, all civilized countries should be standing firmly by Israel's side. Yet President Macron and some other Western leaders are now calling for an arms embargo against Israel. Shame on them. Is Iran imposing an arms embargo on Hezbollah, on the Houthis, on Hamas, and on its other proxies? Of course not. The axis of terror stands together. But countries who supposedly oppose this terror axis call for an arms embargo on Israel. What a disgrace. Well, let me tell you this. Israel will win with or without their support, but their shame will continue long after the war is won. For in defending ourselves against this barbarism, Israel is defending civilizations against those who seek to impose a dark age of fanaticism on all of us. Rest assured, Israel will fight until the battle is won, for our sake and for the sake of the peace and security of the entire world.
Ofisi ya Macron baadaye ilisema kuwa Ufaransa ni rafiki mwaminifu wa Israel, ikiongeza kuwa majibu ya Netanyahu yalikuwa yamezidi na hayakuhusiana na urafiki kati ya Ufaransa na Israel. Akiongea Paris Jumamosi, Macron alisema kuwa wakati Marekani na Ufaransa zote zimeomba kusitisha mapigano Lebanon, aliongeza, ninajutia kuwa Waziri Mkuu Netanyahu amechagua njia nyingine na amechukua jukumu hili hasa kwa operesheni za ardhini katika ardhi ya Lebanon. Hata hivyo, Macron alithibitisha haki ya Israel ya kujilinda na alisema kuwa atakutana na jamaa za raia wa Ufaransa na Israel waliotekwa nyara Gaza siku ya Jumatatu. Jumatatu itakuwa kumbukumbu ya mwaka mmoja tangu shambulio la Hamas dhidi ya Israel tarehe 7 Oktoba, ambalo takriban watu 1200 waliuawa na wengine 251 walichukuliwa mateka. Zaidi ya watu 41,000 wameuawa Gaza tangu wakati huo, kulingana na Wizara ya Afya ya eneo hilo inayosimamiwa na Hamas.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.